Saa 8 usiku wa pali yangu wa kazi na vijana 15 wakaniketisha chini, wakasema toa.
Mida ya saa 7 hivyo palitokea vijana kama sita hivyo wenyewe. Mmoja alikuwa na kisu, mwenye alinitangulia kunidunga na kisu kwa hapa hapa hivi, na wengine walikuwa na mapanga. Mimi alionidunga nikakimbia tayari, maana sikungoja, maana niliona hiyo genge venye iko, nikasema hapana, hapa si vizuri. But tulikuwa na mzee fulani hapo. Yule mzee kitambo ashtuke kuwa hawa ni watu wabaya, kwa tayari washaanza kumkatakata na mimi nishakimbia. Nikapiga nduru, ndo watu wakaja pale, tukasaidiwa. Na vijana wakatoroka wote.
Jana nilivamiwa.
Hapo imebidi anaitwa Masi Masambaga, imebidi tumlete hapa Makadara. Mguu wake anasema kwamba wakati hao vijana walikuwa wanakatakata watu, baadaye polisi wakarespond na walipokuja, so according to her kwamba risasi ilipigwa na ikampata mguu. So yeye hakukatwa na majambazi, yeye alipokuwa akikimbia ndio risasi ikampata. So tumemleta hapa ya kwamba madaktari hiyo ndio kazi yao. Sasa hao ndio wata ascertain kwa kuangalia, maana x-ray imepigwa, so itasomwa hapa, lakini mguu wake kusema kweli umevunjika. So hiyo ndio incident ambapo imetokezea leo pale Mikindani, na tunasikitika kidogo, maana si mazoea, ni muda mwingi sana tujawahi kusikia kitu kama hiki kimetendeka Mikindani. Vitu kama hizi zinatendeka huko sehemu za Kisauni na maeneo mengine kama Likoni, lakini Mikindani haijakuwa hivyo.
Mwendo wa saa 8 genge la majambazi lilivamia mji wa Mikindani na likaweza kuumiza wakaaji ama watu tano wale wamepiga ripoti kwa sasa, na sisi polisi wakaweza kukabiliana nao na wakakamata tano. Kwa hivyo watu majambazi tano wako mikononi mwa polisi na maofisa wa uchunguzi wa jinai wanawashughulikia. So natarajia by tomorrow watafikishwa kotini na waweze kujibu hayo mashtaka. Ningependa kuonya kwa sababu nasikia hilo genge lilikuwa kubwa, si wote wamekamatwa, wale wamebaki nje, na waonya kuwa wakati wao umefika mwisho na wasifikirie hapa Jomvu wanaweza pata hifadhi.
Get. What's up?